Ni mkutano utakaoendelea kwa siku 4 hadi tarehe 21 mwezi huu, na viongozi kutoka mataifa mbalimbali ya bara Afrika leo wamehudhuria mkutano mkuu wa Africities, akiwemo mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU Moussa Faki Mahamat, Kinara Odinga aliye mwenyekiti wa miundo msingi AU, kati ya wengine.
Wamefika viongozi wetu wanataka kuinua Afrika mama we.
Thank you.
Akizungumza kwenye mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta amependekeza suluhu zipatikane za ni vipi miundo msingi itasawazishwa kwa kiwango cha kimataifa kulingana na ajenda zao za mkutano wa awamu hii.
Accordingly, this summit has the task of providing the continent with a comprehensive and achievable roadmap on how our intermediary cities can contribute towards the implementation of the Agenda 2030 of the United Nations, as well as our own African Union Agenda 2063. So, ladies and gentlemen, with those few remarks, it is indeed my great pleasure and honor to declare this ninth Africities Summit officially open, and I really look forward to the fruitful deliberations that I'm sure will take place here in this great city of Kisumu.
Mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika AU Moussa Faki Mahamat akitoa hotuba yake ya siku za kwanza ya mkutano alikariri kuwa Afrika imepiga hatua za kimaendeleo na imo mbioni kuona ustawi wa miji ya Afrika unaimarika.
Ladies and gentlemen, I am particularly pleased to see that the summit has chosen the theme linking the global UN agenda to Africa's agenda as a template of how to think global while acting locally to African aspiration and distinct cultural realities. Africa, like the rest of the world, has committed itself to the implementation of the United Nations agenda and the new urban agenda. Furthermore, the continent's Agenda 2063 outlines not only our aspiration for the future, but also identifies key flagship programs which can boost Africa's economic growth and development and lead to the rapid transformation of the continent.
Kinara Odinga aliye mwakilishi mkuu wa miundo msingi kwa muungano huo wa Afrika AU akidokeza japo bidii ya kuboresha miji kimiundo msingi, kama bara tunahitaji ufadhili kufanikisha malengo ya miaka ya baadaye.
That Africa needs about $170 billion per annum to be able to meet our infrastructure needs. So the deficit stands at about $110 billion. And that's why I have proposed the establishment of African Infrastructure Fund. And we've been working here with several institutions to create this fund.
Mkutano utaendelea kwa siku 4 hadi tarehe 21 mwezi huu. Quinton Musyoka, Undugu TV.